Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Double Sam iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo bidada Angelina alikuwa ameruhusiwa kwenda asubuhi kuchukua pesa milioni 10 kwa ajili ya biashara ambayo alikuwa ameomba. Lakini kumbe bidada wetu Angelina alikuwa anataka ile pesa kumpatia mpenzi wake Andrew kwa ajili ya kumridhisha tu, kumwonyesha kwamba alikuwa anampenda. Na kumbe Andrew mwenzetu na sie naye alikuwa na mipango yake mingine tu na mpenzi wake mwingine Amy. Na upande wa pili tumeshajua biashara haramu ambayo Nabii Samson na baba yake walikuwa wanaifanya. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya sita. Nilikuwa nakuja kukuaga tu mama, nimeshamaliza kazi zote, kwa hivyo sasa hivi naondoka. Oh, umeshamaliza kazi, sawa basi chukua nauli hapa, itakufaa na vocha pia, ili kusudi uzungumze na mtu ambaye unampenda eh? Kwa sababu vijana nyinyi wa siku hizi mna mambo mengi kweli kweli. Leo sina pesa kabisa, nimefulia mwanangu. Nashukuru sana mama, alizungumza pale Samuel, na huku alikuwa anacheka cheka na kushukuru mara baada ya kutaniwa na huyo mama bosi wake, na huku alikuwa anapokea hiyo noti ya shilingi 5,000. Kwani nimezungumza uongo mwanangu Samuel? Achana na hawa kina Regina mwanangu, anajisogeza sogeza kwako tu hawa. Mwanamke wa kweli mwanangu ni yule ambaye unamtafuta we mwenyewe, sio hawa ambao wanajisogeza sogeza kwako na kujitegesha tegesha kila mara. Wanakuaga wahuni sana hawa mwanangu. Mwanamke wa kweli na yule ambaye kila mwanaume anatamani kuwa naye ni yule ambaye mwanamke ambaye ana hofu kwa wanaume na ana aibu ya asili yake kabisa ya kike. Ingawa siku hizi kizazi chenu wiki aibu za kuigiza igiza tupo ndio zimejaa, lakini wachache wapo mwanangu, kwa jinsi ninavyokuwa na wewe mwanangu. Ukipata mwanamke ambaye hana vigezo hivi ambavyo nakwambia, basi atakusumbua sana. Hawa wasichana wa kujisogeza sogeza wenyewe huwezi kabisa kujua anajisogeza kwa wangapi mwanangu. Wa kuepuka kabisa hawa. Namwambia Edwin kakake na Angelina kila siku mambo haya haya, lakini wala hataki kabisa kunisikiliza kuhusu habari za wasichana. Anarudi hapa akiwa hoi, mawazo kibao. Wakati mwingine mara ananuka mapombe, wakati sio mimi wala baba yake tunakunywa pombe. Hakuna mlevi kabisa katika familia hii, lakini akaanza kunywa pombe kisa wanawake. Ingawa kisirisiri anafikiri kwamba sisi hatujui. Unajua kisa ni nini Sam mwanangu? Mpaka anaanza hizo tabia zake akiwa ndio kwanza chuoni tu. Sijajua mama. Kisa ndo hicho kama hicho anachokuambia wanawake. Visichana huko vinamwambia kunywa kidogo, acha ushamba, mbona wanachuo wenzako wanakunywa bla bla nyingi mpaka anabadilika. Na wewe usiwe hivyo kabisa mwanangu, umenisikia eh? Ndio nakuelewa vizuri kabisa mama. Iishi kama hivyo mama yako anavyokulea sawa. Nimekuangalia tangu alivyonirudishia zile pesa zangu na pochi siku ile. Nikajua kabisa ukijana kuna malezi mazuri ameyapata kutokea kwa mama yake, sio bure. Kwa sababu sio rahisi kabisa kijana mwenye changamoto za maisha kama wewe kuokota kiasi kikubwa cha pesa kama kile, halafu naamua kurudisha. Nashukuru sana mama kwa maneno yako mazuri. Aya basi wahi nyumbani mwanangu. Usiku mwema. Niagie kwa mzee pamoja na wengine pia mama. Samueli alimjibu vile mama huyu ambaye alitikisa kichwa na huku alikuwa na tabasamu. Kijana huyu aligeuka na kisha kutembea hatua chache na huku alikuwa anaufuata mlango. Kabla hajafika mbali akasikia alikuwa anaitwa tena. Na mama. Aliitika vile na kisha aliitwa kwa mkono. Alisogea karibu na mwanamama huyo na kisha alimtaka atege sikio kusudi amnong'oneze. Kijana huyo alifanya vile na kisha kudongonezwa taratibu, akabaki alikuwa anatikisa kichwa na huku alikuwa anajikuna tu kichwa wakati akiambiwa jambo hilo la siri na huyo mwanamama. Je, Samueli alikuwa ameambiwa kitu gani na huyo mama bosi wake? Mimi na wewe hatujui, tutajua tu huko mbeleni. Giza lilikuwa limeingia siku ya leo. Kijana wetu Samson alikuwa ndani ya gari lake na dereva wake alikuwa anarejea hotelini mara baada ya kumalizana na lile kundi la The Silent Killers.
Alikuwa amechukua madaraka kiaina yake kama kiongozi mkuu sasa wa kundi hilo. Alikuwa amewaachia pesa karibia milioni 50 ili kusudi wagawane, ikiwa kama ni mfano tu kwa kuwaonyesha kwamba yeye atakuwa ni bosi wa neema tu kwao. Simu yake ya mkononi ilianza kuita. Alipotazama aliona kwamba ilikuwa ni namba ya mchungaji Msoe. Alipokea na kisha kuiweka sikioni na huku gari yake ilikuwa barabarani. Naam, mtumishi wa Mungu, vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri kabisa mchungaji. Oh, nilikuwa nimekuja hapa hotelini kwako nikakukosa kabisa. Nilikuwa nataka kuzungumza na wewe kuhusu swala la ibada kesho. Ah, okay, sawa. Kesho ibada kama kawaida mchungaji, na itakuwa ni ibada kwa ajili ya kina mama, wanawake, akina dada. Yaani nimeona maono kabisa kwa Bwana kwamba nakwenda kufanya kazi kwao. Amen, amen ndugu nabii. Kwa hivyo jioni tu atangazie, sio? Ndio, jioni kabisa. Sawa, kwa hivyo uko maeneo gani kwa sasa hivi? Hapa bwana mchungaji, niko barabarani, ndio narudi hotelini. Nitakuchelewesha uje tu. Kabla hajamaliza kuzungumza, gari yake kafunga breki ghafla pale pale. Mbele kulikuwa na kijana alikuwa anavuka barabara na basikeli yake ambaye alikuwa ametokea kwenye foleni. Hakuliona gari hilo vile ambavyo lilikuwa linatanua barabara likipita upande ambao sio barabara yake. Likafunga breki mguuni mwake kabisa, likamsukuma kidogo na akajizuia, lakini akajikuta alikuwa anaanguka mzima mzima na basikeli yake chini. Dereva akashuka ndani ya gari na kisha kumtazama kijana huyo. Kijana, vipi, uko salama? Dereva alikuwa anamuuliza vile kijana huyo ambaye ndiye Samuel mwenyewe, ambaye huyu alikuwa ametoka kazini kwake kule kwa mama Angelina na sasa alikuwa chini amekaa kitako na huku alikuwa amejishika mguu wake. Na wakati ule ule Samson naye aliamua kushuka kwenye gari na kuja taratibu kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alimtazama kijana huyo ambaye alikuwa ameanguka chini na basikeli yake, na Samuel naye aligeuza uso wake na kisha wakajikuta walikuwa wanatazamana. Vipi, umeumia kijana? Dereva wa Samson alimuuliza vile Samuel, na huku alikuwa amejawa na wasiwasi. Hapana, sijaumia, niko sawa tu, Samuel alijibu vile tu, na huku alikuwa anainua basikeli yake taratibu na kujikunguta kuta nguo yake, kofia ambayo alikuwa amevaa kichwani mwake na ile ambayo huwa anavaa wakati wote ilimwanguka, akaiokota na kisha kuivaa tena. Alikuwa amewapa mgongo Samson pamoja na dereva wake. Wakati mwingine kuwa makini wakati unapita barabarani na korokoro lako, sawa? Utakuja kufa wakati sio wako, Samson alimwambia vile Samuel. Unasema kwamba niwe makini mimi ama nyinyi ndio mnatakiwa kuwa makini? Mnakiuka sheria za barabarani na kutanua kwenye njia ambayo sio yenu, Samuel alijibu vile, na huku alikuwa amewapa mgongo. Alikuwa amechuchumaa akiwa anatengeneza mnyororo wa basikeli yake ambao ulikuwa umechomoka. Unasemaje wewe? Samson hakutegemea kabisa kama atajibu jibu kama hilo na kijana kama huyo. Akawa anataka kusogea kumtandika kijana huyo makofi, lakini dereva wake akamkinga kwa mkono kumzuia asifanye vurugu. Kijana huyo aliyejawa hasira alimkazia macho Samuel ambaye huyo aliinuka taratibu na basikeli yake na kisha aligeuka na kuwatazama wale wawili, na ilikuwa ni usiku. Taa za gari hilo zilikuwa zinamulika usoni. Vipi, kuna kitu gani hapo? Sauti ilisikika nyuma ya Samsoni na dereva wao akageuka, wakati Samuel alikuwa ameugeuzia uso. Nao aligeuka nyuma na huku alikuwa anapishana kutazama. Aliyezungumza nyuma yao hakuwa mwingine bali alikuwa ni askari polisi wa usalama barabarani, yani trafiki. Kuna tu kutokuelewana kidogo hapa afande. Mimi pamoja na bosi wangu hapa tumemsukuma kijana huyu kidogo mwendesha basikeli. Dereva wa Samson alizungumza vile. Jiseme mwenyewe. Si ndio uliokuwa naendesha gari ama? Samson alimkazia macho dereva wake. Ndio bosi. Afande, ni mimi ndiye ambaye nimemgonga huyu kijana kidogo na basikeli yake afande. Lakini huyu kijana sio mwangalifu kabisa barabarani. Anajua kabisa hii ni njia ya magari, lakini yanapita tu na basikeli yake bila kutazama kwa uangalifu. Ndio matokeo yake tukamsukuma kidogo tu, lakini hajaumia sana. Dereva huyu ambaye alikuwa na maneno mengi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Nyinyi mmevunja sheria barabarani. Hapa si mnajua vizuri kwamba mmetoka kwenye foleni na kutanua barabara? Sasa nafikiri mnastahili faini ya papo kwa hapo. Huyu kijana wala hajafanya kosa, yuko sahihi kabisa.
Fanyeni mnipatie chochote hapo. Na mnazijua vizuri kabisa njia za magari. Magari mengine yanashindwa kuendelea na safari kisa nyinyi hapa. Askari huyu alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Samson pamoja na dereva wake huyo, na kisha alimtazama Samuel akiwa na basikeli yake. Afande huyu alibaki alikuwa anashangaa kwa sababu alimuona kijana huyu ambaye walikuwa wanamlalamikia alikuwa amefanana kabisa na huyu ambaye alikuwa mwenye gari. Samueli alibaki alikuwa anawatazama tu na wao wakati macho yao yakiwa kwa askari. Na kisha aligeuka na kuitazama basikeli yake, na huku alikuwa anaweka kapelo yake vizuri kichwani, na huku alikuwa amemaliza kutengeneza nyororo ya basikeli. Samson pamoja na dereva wake nao pia wakamgeukia Samueli ambaye huyu alikuwa amewapatia kisigino na mgongo, akianza kuikokota basikeli yake taratibu. Nyuma foleni ilikuwa imeongezeka kwa ajili yao. Magari yalikuwa yanalalamika na kupiga honi mfululizo. Mbona yule dogo mwenye basikeli ndiyo huyo huyo mwenye gari hapa, ama mimi ndio sielewi? Ni kwamba pombe za jana usiku nilizokunywa hangover haijaisha mpaka sasa hivi? Ama ni kweli vile ambavyo anasema kwamba duniani wako wawili wawili? Askari huyu alikuwa anajiuliza vile mwenyewe tu kimoyo moyo, na huku alikuwa amebaki ametoa macho akiwa anatamani kuuliza, lakini alisita na huku alikuwa hana uhakika na kile ambacho alikuwa anakiuliza. Samueli akavuka upande wa pili wa barabara na kisha kuirukia basikeli yake. Kisha huyu aliondoka zake taratibu akiwa ananyonga pedali za basikeli kwa furaha ya kurudishwa tena kazini siku hiyo. Asante sana afande. Dereva wake na Samson alizungumza vile, na huku Samson mwenyewe alikuwa anatangulia kuingia kwenye gari na askari huyu alibaki alikuwa anawatazama na kuruhusu magari mengine ambayo yalikuwa yameanza kuendelea na safari mara baada ya dakika kadhaa za kusimama kupisha tukio hilo la ajali ndogo ambayo haikuwa na madhara. Gari likaingia mpaka hotelini. Kijana Samson alishuka na kuingia ndani ya jengo hilo la ghorofa kwa kutumia lifti, akaongoza mpaka chumbani kwake. Alipofika alitulia tuli tu kwenye sofa na kuwasha TV, na muda ule ule kengele ya hodi ya mlango ilianza kusikika. Alifuata mlango na kisha kufungua. Alikutana na ule bidada mrembo mhudumu wa pale hotelini ambaye sisi tunajua kwamba anaitwa Hilda. Vipi tena? Safi tu, niambie. Kwani hujanimisi? Bidada huyu alimshika Samson kifuani na huku alikuwa anatazama kulia na kushoto, na kisha akamsukuma kijana huyo ndani na akafunga mlango. Samson akasukuma na kukaa kitako kwenye kochi, na kisha bidada huyo akaanza kufungua vifungo vya brauzi yake ambayo ilikuwa ni sare ya kazi na kumkalia kijana huyo mapajani, na huku alikuwa anamsogeza midomo yake wakianza kupeana mate ya nidenda taratibu, na huku mikono ya bwana Samson ilikuwa inapita kiunoni mwa mrembo huyo na kuanza kumtomasa tomasa. Alifungua zipu ya sketi yake fupi na huku alikuwa analegeza na kuishusha, na kisha alimgeuza bidada huyo, yeye ndiye akamweka kwenye kochi. Akavua shati lake la juu na kisha kusogea kwenye kochi, na huku alikuwa anavua na nguo moja moja, na mwisho wa siku wote walibaki watupu kabisa bila nguo. Mhudumu Hilda akashikishwa mikono kwenye kochi na alikuwa ameinama amempatia mgongo kijana huyo na kumtegeshea makalio. Samson akamshikilia kwa nyuma na kuanza kumpelekea moto. Mara baada ya dakika kadhaa za kushikana shikana hapa na pale, Samson alibaki alikuwa analalamika lalamika tu kwa utamu. Bidada huyo naye alikuwa anapiga mayowe na huku macho yote alikuwa chumbani kwa kijana Samsoni. Yeye lengo lake ilikuwa ni kutimiza jambo lake ambalo ndilo lilikuwa limemleta hapa nje ya mapenzi. Kwa sababu mahesabu yake yote Hilda alikuwa anapigia kwenye begi la pesa la kijana huyo ambalo aliliona siku iliyopita kabatini. Lilikuwa na dola za Kimarekani tu na wala hakuwa na noti ya Kitanzania hata moja. Katika upande wa pili tena, mwanamama Monica, mama yake na Samueli, alikuwa ndio ameingia nyumbani kwake. Alimkuta wifi yake Siwema, yaani mdogo wa mumewe Zabroni, alikuwa ndani amekaa kwenye kochi na mtoto mdogo Groli, binti wa wifi yake mkubwa ambaye walikuwa wanaishi naye. Na huku dada huyo Siwema alikuwa ameshika tama, amejinamia tu na begi lake la nguo lilikuwa chini. Alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa amejawa na masikitiko huku ambako alikuwa ametoka. Wifi yangu Siwema, vipi jamani, karibu sana, alizungumza vile Monica kwa kumchangamkia Siwema. Asante sana wifi yangu, alijibu vile kinyonge tu Siwema, sauti ilikuwa haitoki.
Na mbona uko hivyo Siwema wifi yangu, kuna kitu gani? Umepatwa na kitu gani jamani? Unaonekana kabisa umejawa na mawazo, sio mawazo. Kuumwa sio kuumwa, shida nini tena wifi? Weacha tu wifi yangu. Na kumbe waliosema kwamba kuwa uyaone hawakukosea. Hawakumaanisha kwamba kuwa uyaone magorofa wala magari. Walimaanisha watu. Kwa nini unazungumza kama hivyo? Umepatwa na kitu gani wifi? Mwanamama Monica, mama yake na Samueli, alikaa pembeni kwenye kochi hilo hilo na kisha akamshika bega wifi yake Siwema. Alikuwa anatamani ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu mwanamke huyo ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na masikitiko mengi kweli kweli, akiwa ametokea mkoani ili kusudi kuja jijini kuchukua mizigo yake ya biashara zake za mabatiki, vitenge pamoja na kanga na nguo za watoto ili kusudi arudi nazo mikoani. Mimi kweli Robert ndio akunifanyia hivi kweli wifi? Wakunidanganya kabisa mimi siku zote na kunidhalilisha. Kama nitakuja kupenda tena mwanaume tena mimi sidhani. Alikuwa anazungumza pale Siwema kwa kwikwi na kilio. Macho yalikuwa ni mekundu akionekana amelia kwa muda mrefu. Amekufanya kitu gani tena huyo Robert mwanangu? Kwani mmeonana leo? Tumeonana ndio. Kabla hata mwanamama Siwema hajamjibu Monica, walimwona Samuel alikuwa amefika pale nyumbani na huko alikuwa amesimama mlangoni. Oh, shangazi Monica umeshafika kumbe? Kijana huyo alizungumza pale na huko alikuwa anataka kumfuata shangazi yake huyo kusudi amkumbatie. Stop Samuel, ishia hapo hapo. Usiniguse kabisa. Alizuiwa vile Samuel kwa mkono na kisha alifunga breki akiwa anashangaa ni kwa nini shangazi yake alikuwa amemzuia kama hivyo. Na huko mama yake Monica alikuwa anamkazia macho. Shangazi, kwani kuna kitu gani? Kule hotelini wakati unaogelea kwenye swimming nini kule sijui lile huko niona, kwani mpaka unikumbatie sasa hivi hapa? Hotelini shangazi? Mimi? Ni wewe nikakuita kabisa pale hotelini ukanitazama tu kama unijui. Nilikuwa ni mchafu muda ule na sasa hivi nimekuwa ni msafi ama? Hoteli gani hiyo shangazi? Mama, kwani shangazi anazungumza kitu gani? Samuel akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli. Alibaki alikuwa ametoa macho na mama yake alibaki kimya akiwa anatafakari jambo, na yeye alikuwa anaona siku ya leo ilikuwa ni siku ya maajabu tu kwake. Yaani hapa ndio nimekuwa shangazi yako lakini kule hotelini nilikuwa na mwanamke mmoja ambaye nilikuwa nimechanganyikiwa, si ndio manake? Na kuuliza wewe Samu hapa. Mwanamama wa kuitwa Siwema alikuwa anazungumza kwa ukali. Samuel alibaki alikuwa ametoa macho akiwa anashangaa tu, haelewi chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini shangazi, unazungumza kuhusu nini na mimi nilikuwa kwenye hoteli gani? Mbona mimi nilikuwa kazini tu kwenye nyumba ya... Alikuwa anataka kuropoka kutoa siri ya kule ambako alikuwa anafanyia kazi Samueli, lakini alisita mara baada ya kengele ya tahadhari kugonga kwenye ubongo wake. Ilikuwa inamkumbusha kwamba kwa mama yake alikuwa amedanganya kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi, kwa hivyo asidhubutu kujichanganya. Mama yake akamgundua kwamba alikuwa ni muongo afanye kazi kwenye ofisi. Sam, mimi nikwambia tu kwamba nina akili zangu timamu kabisa. Nimekuona kwenye ile bwawa la kuogelea sijui swimming pool lile ukiwa unanitazama tu. Nikakuita uligeuka kabisa na kuniangalia kisha ukanipuuzia na kwenda zako ndani ya hoteli. Uliona mimi ni chizi, si ndio? Sijui sikuvaa kufanania na hilo hoteli uliokuwemo wewe. Sijui ndio unafanya kazi humo mchana kweupe wala sio usiku kabisa, umenipuuzia kabisa wewe. Shangazi, atakuwa umenifananisha tu bwana, sio mimi. Labda atakuwa ni mtu mwingine shangazi. Mimi nakufananisha wewe Sam, si ndio manake? Mimi kabisa si wewe shangazi yako niliyekuwa na tangu siku ya kwanza unazaliwa hospitali. Nikakubeba na kukutunza mpaka ulipotimiza miaka 3, unaninyia tu na kunikujulia miguuni. Nikawa rafiki yako kuliko hata mama yako, na mpaka ukubwani nimekuona. Halafu nasema kwamba nimekufananisha mchana kweupe mimi? Unanikosea kabisa adabu. Lakini shangazi, mimi sio mfanya. Usinitibwe zaidi ya ulivyonitibua leo Sam, sawa? Toka mbele ya uso wangu kabisa. Shangazi Sam, hebu nenda chumbani kwako, mwashe shangazi yako kwanza, pumzisha akili. Mama yake alimwambia vile kijana wake. Kijana huyo taratibu na kinyonge aliongoza njia kuelekea chumbani kwake, na huku alikuwa njia panda. Alikuwa amejawa na maswali mengi sana kuhusu yale ambayo shangazi yake alikuwa anazungumza.
Na hiyo haikuwa ni mara ya kwanza kabisa tukio kama hilo kumtokea. Tukio jingine kama hilo la mtu kumfananisha lilikuwa limetokea juzi juzi tu hapa kwa rafiki yake wa muda mrefu Faisal, ambaye alikuwa anamlaumu kweli kweli kwa sababu kama hiyo hiyo, na alikuwa ameshindwa kabisa kuelewa ni kwa nini watu walikuwa wanamlaumu sana kwa makosa ambayo hajatenda na alikuwa hayajui, wakidai kwamba ni yeye na wakati alikuwa hajaonana nao na kuwatendea kama ambavyo alikuwa analalamika. Alipoingia chumbani kwake alijifungia mlango kwa ndani, akikikuta chumba hicho kilikuwa kimeshatandikwa vizuri na kupangwa kwa ajili ya mgeni ambaye ndiye shangazi yake huyo. Nieleze wifi, kulikoni tena? Huyu Samu anasema kwamba umemkuta wapi? Nimemkuta kwenye hoteli moja kubwa tu wifi huko mjini nilipoenda kumfuata Robert. Si unakumbuka wifi nilikusimulia kwamba yule Robert ambaye nilikuwa nakaa naye pamoja nyumbani amekuja Dar es Salaam kufanya kazi. Kwa hivyo kuna kazi aliipata nzuri tu kwenye hoteli moja. Si unakumbuka nilikwambia? Ndiyo, nakumbuka vizuri kabisa wifi yangu. Ikawaje tena? Basi ndio hivyo nikasema kwamba ngoja mimi nimepata hiyo hoteli nikamsalimie. Ndio nikafika mpaka pale. Mwanamama huyu wa kuitwa Siwema alianza kumweleza mwanamama Monica wifi yake kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Hakuruka hata ukurasa mmoja tangu mumewe Robert mpaka mpwa wake Samueli, jinsi alivyokuwa amekutana na hawa watu wote wawili kule hotelini. Mwanamama Monica alibaki alikuwa anasikiliza tu kwa makini na huku alikuwa anatikisa kichwa. Pole sana wifi, alimjibu vile tu mara baada ya kumaliza kuzungumza, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu mara baada ya kusimuliwa mkasa mzima jinsi ilivyokuwa. Asante sana wifi, ndivyo hivyo ilivyo. Yaani safari mpaka naichukia kabisa yani. Hapana, wala usiichukie kabisa wifi yangu. Mimi nitazungumza na wote wawili, huyo Samueli leo pamoja na Robert, na nitazungumza naye. Kwa sababu nambari yake kwenye simu yangu ninayo, basi nitampigia na kisha kuzungumza naye. Halafu nimekumbuka kitu hapa. Ndio maana kuna muda fulani nilikuta miss call ya Robert nikashangaa, huyu mtu vipi, mbona hatujawasiliana siku nyingi sana, imekuwaje leo anipigie? Nikawaza tu kwamba sijui atakuwa na jambo gani, maana simu yake sio jambo dogo. Robert achana naye kabisa wifi. Zungumza tu na Samuel. Mwanamama huyo alikuwa anamjibu vile tu wifi yake. Basi sawa wifi, ngoja kwanza nikakuandalia chakula ule, maana nilikipika mapema kabisa kabla hata sijaondoka, kwa sababu nilijua nitachelewa kurudi. Tulikuwa kwenye kongamano la wanawake huko kwenye kanisa moja hivi, rafiki yangu mmoja alinialika. Yaani hapa sijisikii kabisa hata kula wifi, acha tu. Hapana, kula ni lazima wifi. Mwanamama Monica alikuwa anamwambia vile na huku alikuwa anaelekea jikoni. Wifi, wala usijisumbue kabisa. Siwema alikuwa anasisitiza vile tu kwamba alikuwa hali, lakini mwanamama huyu akampungia mkono tu. Alikuwa anakataa kumsikiliza na huku alikuwa anafuata mahotipoti ya chakula ili kusudi ampakulia mgeni huyo, lakini kabla hajaanza zoezi la upakuaji chakula akasimama kwa sekunde kadhaa bila kufanya kitu chochote kile. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Samueli? Ni kitu gani ambacho anajaribu kunificha mimi mama yake? Kuna kazi ya lazima atakuwa anaifanya na sio kazi ya ofisini kama ambavyo wananidanganya. Kwa sababu hata mimi nimemuona kwenye gari kubwa la kifahari leo. Halafu na sasa hivi shangazi yake ananiambia kwamba amemuona kwenye hoteli kubwa tu ya kifahari. Lazima atakuwa ananificha jambo huyo mtoto. Sasa kuanzia kesho ngoja nianze kumfuatilia kusudi nijue kila kitu. Asije akawa amejitumbukiza kwenye makundi mabaya alafu mimi nikajua kwamba amepata kazi nzuri ofisini, kumbe anadanganywa tu. Mwanamama huyu wa kuitwa Monica alikuwa anazungumza vile mwenyewe tu katika moyo wake, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko. Alikuwa anakubaliana na kile ambacho alikuwa anakiwaza kwenye akili yake. Katika upande mwingine, Samueli chumbani kwake alikuwa hajaweza kabisa kukaa. Alibaki alikuwa anatembea tembea tu kwenye chumba hicho ambacho alikuwa anatakiwa ahame kwa sasa kumpisha shangazi yake Siwema, ambaye kimsingi alikuwa amekasirika kweli kweli, akadai kwamba alikuwa amemwona kule hotelini, jambo ambalo lilikuwa linamshangaza kweli kweli Samueli ambaye huyu alikuwa ameshinda nyumbani kwa watu akifanya majukumu yake ya kutwa nzima ambayo ndiyo alikuwa anamletea mshahara. Alikuwa hajawahi kabisa kuingia nyumba ya wageni, guest house wala hoteli yoyote hapa mjini. Alikuwa anaishia kuziona tu kwa mbali.
Yaani Waswahili wakitumia msemo wa kwamba alikuwa anakula kwa macho. Alichokuwa anakijua yeye kilikuwa ni chumba chake tu cha kulala na nyumbani tu basi. Alibaki alikuwa anajikuna kichwa tu kujiuliza maswali. Faisali rafiki yangu alidai kwamba ameniona kwenye gari sijui na mkataa na kumfungia dirisha la gari mpaka kaumia wakati akinifuata kwenye gari hilo. Leo tena shangazi naye anasema ameniona kwenye hoteli gani sijui huko. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwani kuna mtu amefanana kabisa na mimi kiasi hicho cha watu wangu wa karibu kunifananisha sana mpaka kunilaumu kwa ni mimi? E Mungu wangu, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu? Na mbona nazidi kupokea lawama nyingi bila kuwa na makosa yoyote yale? Na tena kwa watu wangu wa karibu kabisa wanaonifahamu kutoka A mpaka Z. Alikuwa anajiuliza vile tu Samuel, na huku alikuwa anatazama juu kwenye dari ya nyumba na kushusha pumzi. Upande mwingine, katika hoteli ya The Paradise, Samson pamoja na bidada mrembo mhudumu wa hoteli hiyo Hilda walikuwa juu ya kochi, yani sofa la kukunja sebuleni, wakiwa wanafanya yao. Mhudumu huyu Hilda, bidada mrembo kabisa, alikuwa analalamika wakati kijana Samsoni alikuwa anaendelea tu kumpelekea moto wakiwa ameshahamia chumbani. Bidada huyo alikuwa juu amemlalia tu kijana huyo akiwa anampatia penzi usiku huo, na huku akili yake ilikuwa kwenye kabati la nguo la kijana huyo, mahali ambapo aliliona begi briefcase ambalo lilikuwa na pesa nyingi na zilikuwa ni noti tupu za Kimarekani ambazo zilikuwa zimepangwa na kupangika. Samson naye alikuwa anaguna tu, na huku alikuwa biza kumshughulikia bidada huyo, na huku alikuwa amelala chali chini. Kichwa alikuwa amekilaza kwenye mkono wa kochi, na huku alikuwa ameshikilia kiuno cha bidada huyo ambaye alikuwa anarukaruka tu juu ya kiuno chake. Yaani leo lazima nihakikishe kwamba naondoka na begi lako la pesa lote. Ni utajiri ambao sidhani kama nitahitajika kufanya kazi yoyote mara baada ya hapo katika maisha yangu yote. Zile pesa dola 200 200 zile ni nyingi sana zile. Siwezi kufanya uzembe nikazikosa na sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile tu bidada Hilda, na wote walikuwa uchi wa mnyama, lakini alikuwa amejifunga skafu shingoni. Samsoni akiwa amefumba macho alikuwa anasikilizia utamu tu wa kisima cha bidada huyo. Taratibu alifungua skafu yake ambayo alikuwa amejifunga shingoni kimtindo na kumfunika nayo Samsoni usoni, kwenye pua na mdomo, na huku alikuwa anamkandamizia. Lakini kijana huyo akawahi mkono wa bidada huyo na kisha kukamata, na huku alikuwa anageuza uso wake pembeni kwa tahadhari. Walibaki walikuwa wanashindana juu ya kochi, yani sofa. Bidada Hilda mhudumu huyu alibaki alikuwa ameshikilia tu kitambaa hicho skafu ya shingoni ambacho hiki kilikuwa kinafanana kabisa na leso, akiwa anataka kumwekea Samson usoni, lakini mkono wake uliwahiwa na kukamatwa kabla hujatimiza adhima yake hiyo, akabaki alikuwa analazimisha tu. Unataka kufanya kitu gani tena mrembo? Nataka nikushughulikia kusudi uache pesa niondoke nazo. Si ulikuwa unataka kujua? Leo nimekuambia ukweli kabisa sasa. Alikuwa anazungumza vile kwa ujasiri kabisa Hilda, na huku alikuwa anaukamata mkono wa Samsoni ambao ulikuwa umemshika, na kisha alikivuta kiatu ambacho alikuwa amekiacha chini ya sofa hilo fupi ambacho hiki kilikuwa na kisigino kirefu ambacho kilikuwa na ncha kali. Alikikamatia na kisha kumpiga nacho Samson, na huku alikuwa anataka kumlenga shingoni ya mtoboe nacho, lakini hakufanikiwa kabisa kijana huyo. Kijana huyo alikinga mkono na kiatu hicho kikampata begani na kumchoma Samson. Akaona dada huyo sasa hakuwa anatania, alikuwa amekusudia kweli kumzimisha kusudi afanye kile ambacho alikuwa amepanga, naye hakukubali kabisa kuzidiwa nguvu na mtoto wa kike. Akamgeuza juu chini akimlaza yeye na akiwa juu sasa. Hilda karusha rusha miguu yake kumpiga Samson kwa goti kwenye sehemu nyeti. Kijana huyu alitoa macho na kumwachia mwanadada huyo akiwa anabaki amejishika na ugulia tu maumivu ya sehemu zake za siri kwenye mtalimbo, ambao huu ulikuwa bado haujalala doro mara baada ya kukatishwa kwa mchezo wa raha wote wakiwa uchi. Bidada huyu alikuja na kiatu tena mkononi akiwa anataka kumpiga nacho Samson usoni. Samson alikiona na kisha kukwepa akiwa anainama chini, na huku kitambaa kile kilikuwa chini sakafuni. Alikamata miguu ya bidada huyo na kisha kuivuta, akaanguka chali na kufikia mgongo sakafuni. Bidada huyo mhudumu wa hoteli ambaye alikuwa ameingiwa na tamaa ya pesa bila kujua mtu ambaye alikuwa anataka kupambana naye alikuwa ni mtu wa aina gani, Alibaki alikuwa anaugulia tu maumivu ya mgongo mara baada ya kukwatuliwa miguu na kuangushwa chini kama mzigo. Samsoni akamshika miguu yake bidada huyo na kisha kumburuza karibu yake, na kisha akachukua kile kitambaa na kisha kukishika mkononi na huku alikuwa anamtazama kwa tabasamu. Unajiamini sana mrembo, si ndio? Niache. Niache. Kwani mimi nimekugusa? Samsoni alikuwa anamjibu vile tu, na huku alikuwa ananyosha mkono wake, alikuwa ameshika kitambaa hicho ambacho kumbe kilikuwa na unga unga kilikuwa kimepakwa, ambao huu haukuwa ni unga wa kawaida. Akamwagia yeye mwenyewe usoni ambaye alikuwa amekuja nacho kwenye pua na mdomo. Bidada huyu akavuta hewa na huku alikuwa amekandamizwa kitambaa hicho usoni, na huku alikuwa ametoa macho, akalegea macho na kupoteza fahamu kabisa. Na kumbe kitambaa hicho alikuwa amepaka unga unga madawa ya kulevya ambayo haya yalimlewesha yeye mwenyewe na kumsababishia usingizi mzito. Samson alisimama na kisha kutupa kitambaa hicho pembeni, na huku alikuwa anajifutafuta mikono yake. Mhudumu huyu wa hoteli akiwa amelala shali, akiwa mtupu kabisa na nguo hata moja. Miguu na mikono alikuwa amevipanua. Miguu na mikono alikuwa amevipanua huku na huku. Samson alitikisa kichwa tu kumsikitikia. Kuna kucha mapema kabisa asubuhi ndani ya hoteli hiyo hiyo ya The Paradise. Alfajiri, wateja waliokuwa ndani ya hoteli hiyo walikuwa wanapita na kushangaa shangaa, wakiwemo wageni wa nchi za nje, na huku alikuwa anasikitika mara baada ya kumwona mwanadada mmoja wapo wa wahudumu wa kwenye hoteli hiyo alikuwa amelala chini ya sakafu akiwa uchi wa mnyama. Alikuwa hana nguo hata moja mwilini mwake na hana habari yoyote. Meneja aliitwa sambamba na wahudumu wenzake pamoja na walinzi, walikuja mbio mbio na kumbeba. Pale pale sasa alipokuwa amenyanyuliwa kwenda kutafutiwa hifadhi, mwanadada Hilda fahamu zikamjia. Taratibu alifumbua macho na kukutana na sura za wahudumu wenzake walikuwa wamembeba juu juu. Vipi jamani, kwani kuna kitu gani? Aliwauliza pale tu, na huku alikuwa hajielewi kabisa, na huku alikuwa anashika kichwa akihisi maumivu ya kichwa. Imekuwaje tena jamani Hilda, umelala kwenye parking ya magari pale bila nguo yote ile? Unatuaibisha wenzako wanajua. Mmoja kati ya wale wahudumu wenzake na rafiki yake wa karibu alilalamika vile. Hilda alishtuka kweli kweli kutokea kwenye wenge zito la usingizi na kujitazama. Akajikuta kweli alikuwa amefunikwa shuka tu basi. Wahudumu wenzake wa kiume na wa kike walikuwa wamembeba juu juu wanampeleka ndani kwenye kuhifadhi, na huku wateja pamoja na wageni katika hoteli hiyo waliokuwa nje chini wote walikuwa wanamtazama tu na kunong'onezana chini kwa chini wakiwa wanamzungumzia yeye. Inamaanisha kwamba nilikuwa uchi, kwa hivyo sasa nimelala nje nikiwa hivi hivyo uchi. Akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli na kutoa macho tu. Umekuja kulewa ama kufanya kazi? Meneja aliyekuwa anasimamia shughuli hiyo ya kumbeba akiwa anawasindikiza pembeni alimuuliza vile kwa ukali Hilda. Hilda hakuamini kabisa macho yake, na kila mtu alikuwa ameuona uchi wake, na ndio maana walikuwa wamemfunga shuka kumsitiri. Bidada huyu alibaki alikuwa amenyong'onyea tu, na huku alikuwa anajawa na aibu mbele ya wahudumu wenzake na watu wote ambao walikuwa wakimtazama, na wengine walikuwa wanachukua simu zao kurekodi tukio hilo. Muda ule ule Samsoni alikuwa ametoka ndani ya hoteli na huku alikuwa anaelekea kwenye gari lake. Alikuwa anapokelewa begi, yani briefcase kubwa la pesa na dereva wake. Akauona msafara ule ambao ulikuwa umembeba bidada Hilda, mhudumu wa hoteli hiyo, alikuwa anapishana nao. Ikabidi sasa asimame na kumwangalia bidada huyo ambaye naye akiwa mikononi mwa wenzake amebebwa. Akageuka na kisha kutazama pembeni. Alimuona kijana huyu alikuwa anamtazama kwa tabasamu la kumkonyeza. Samsoni alikuwa anaendelea tu na safari yake na kuingia kwenye gari lake taratibu, na huku alikuwa anafunguliwa mlango na dereva ambaye huyu aliingia kwenye mlango wa mbele na kushika usukani akaanza kulitoa gari hilo taratibu ndani ya hoteli hiyo. Kwa heri The Paradise Hotel, alizungumza vile tu wakati gari likiwa linatoka kwenye geti kuu la hoteli hiyo, kumaanisha kwamba hatorudi tena. Gari likaondoka kwenye viunga vya hoteli hiyo. Bidada Hilda alipelekwa na kukalishwa kwenye kochi akiwa anahisi kizunguzungu na kupewa maji anywe ili kusudi ajisikie vizuri. Ilikuwa ni ndani ya chumba maalum cha kubadilisha nguo wa hudumu, na huku alikuwa wenzake wamemzunguka wanamtazama tu na kumsikitikia, akiwemo meneja wao. Inakuwaje tena Hilda unalewa kama hivyo nyakati za kazi mpaka unalala nje ukiwa uchi kabisa? Mimi sijalewa kabisa bosi, na wala sijatumia kilevi chochote kile.
Kuna mtoto lazima atakuwa ndiye amenifanyia kama hivi. Alikuwa anajitetea vile tu Hilda. Ni mtu gani na ni kwa nini akufanyie hivi? Kwa kosa gani ambalo umefanya? Ni nani ambaye mlikorofishana mkati ya wenzako? Hakuna bosi, hata sielewe. Mimi mwenyewe nipo nje ya panda tu bosi. Umejitia aibu wewe mwenyewe. Umeitia aibu hoteli na umeitia aibu wafanyakazi wenzako wote wa hotelini na uongozi mzima. Kwa hivyo chukua vitu vyako, nenda kwa keshia, chukua pesa yako ambayo unadai, na kuanzia leo kazi basi. Lakini bosi jamani, naomba usinifanyie hivyo, naomba nisamee. Mimi sielewi kabisa kitu ambacho kilichotokea. Bidada huyo alikuwa anazungumza pale na huko alikuwa analia. Alikuwa anainuka na kutaka kumfuata meneja wake. Alikuwa anajisahau kabisa kwamba alikuwa amefungwa fungwa shuka tu na kumstiri mwilini, likamwanguka tena na akabaki uchi kabisa. Kila mtu aliguna tu na kutazama pembeni, haswa wanaume akiwemo meneja huyo. Hilda akaliokota shuka hilo haraka na kisha kujifunga kwa aibu, akatazama tu pembeni na huku alikuwa analia. Meneja, hii hapa fresh tumeikuta hapa, hata sijui ni ya nani. Mmoja kati ya wale wahudumu mwenzake na Hilda alikuja na fresh mkononi, alikuwa anampatia meneja huyo. Alikuwa ameikuta humo ndani ya chumba cha kubadilishia nguo wahudumu. Hebu weke kwanza tuone kuna kitu gani. Huenda mafaili yatatujulisha ni nani ambaye aliangusha na kuileta humo tumrudishie. Sawa bosi. Jamaa huyo mwanaume alimjibu vile tu meneja wao huyo na kwenda kuichomeka fresh kwenye televisheni kubwa ambayo hii ilikuwa imebandikwa ukutani kwenye chumba chao hicho. Meneja alikuwa anamtazama Hilda na huku alikuwa anamsikitikia tu. Mikono alikuwa ameiweka kiunoni. Ndipo sasa watu walipotoa macho akiwemo Hilda mwenyewe walipoona mambo ya ajabu kutokea kwenye fresh hiyo. Kulikuwa na video ambayo hii ilikuwa imerekodiwa ikimwonyesha bidada huyu alikuwa uchi wa mnyama, na huko yule ambaye alikuwa anarekodi alikuwa anapitisha kamera kwenye kiungo kimoja kimoja cha bidada huyo tangu usoni mpaka chini kwenye sehemu zake za siri ambazo hizi alizirekodi kwa muda mwingi akiwa anazizoom kabisa kwa ukaribu. Wote walifumba macho yao kwa aibu wakiwa wanashindwa kabisa kuendelea kuitazama video hiyo ya mfanyakazi mwenzao. Hata yeye mwenyewe alibaki kinywa wazi na huku macho alikuwa amemtoka alipojitizama akiwa ameanikwa kweupe kabisa. Aliyeiweka freshi ile akasogea na kisha kuitoa haraka haraka. Hilda naye akiwa kwenye chumba hicho cha ghorofa ya 10 juu akainuka pale ambapo alikuwa amekaa na kulitupa shuka na kukimbia akiwa mtupu kabisa. Wafanyakazi wenzake walianza kumkimbiza nyuma nyuma. Alikwenda mpaka kwenye korido na kujirusha kutokea juu ghorofani ambako kulikuwa na urefu mkubwa mpaka kufika chini na kuanguka kwenye sakafu karibu kabisa na bwawa la kuogelea swimming pool. Alianguka kifudifudi na kuvunjika ndani kwa ndani na kupoteza maisha pale pale. Mwili wa bidada Hilda, mhudumu wa hoteli hii ya The Paradise, ulifungwa kwenye blanketi maalumu ya maiti na kuingizwa kwenye gari ya kubebea wagonjwa tayari kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa hospitali kwenye chumba cha maiti ya mochwari. Na huku ndugu zake na wafanyakazi wenzake wa karibu walikuwa wanalia tu mara baada ya kushuhudia tukio hilo la aina yake na la kwanza kabisa kutokea kwenye hoteli hiyo ya kifahari. Mhudumu huyo alikuwa ameamua kujiua mwenyewe kwa kujitupa kutokea juu ghorofani mpaka chini kwa sababu ya kukwepa fedheha na aibu mara baada ya kukutwa akiwa uchi kabisa nje kwenye maegesho ya magari. Na mbaya zaidi pia kulikuwa kumekutwa video yake ambayo hii ilikuwa inatazamwa na wafanyakazi wenzake kwenye frashi. Kila kitu kwenye mwili wake kilikuwa kinaonyeshwa kimoja kimoja akiwa uchi kabisa, hana nguo hata moja. Ilikuwaje tena? Unaweza kuniambia neno la mwisho ambalo rafiki yako labda alikushirikisha kabla haya yote hayajatokea? Kabla hajakutwa nje kwenye parking ya magari akiwa mtupu kabisa, na kabla hamjaona video yake pia, na pia kabla hajajikatisha uhai wake mwenyewe? Mhudumu mmoja rafiki wa karibu kabisa na Hilda alikuwa anaulizwa vile swali na askari mpelelezi ambaye alikuwa na jikaratasi na peni mkononi. Alikuwa anachukua maelezo na kukusanya ushahidi, na huku eneo ambalo alikuwa ameangukia bidada huyo mhudumu lilikuwa limezungushiwa utepe maalum wa kipolisi kwa ajili ya shughuli ya kipelelezi, na alikuwa haruhusiwi kabisa mtu yoyote kuingia kwenye mraba huo kukiwa na damu sakafuni. Afande, kusema kweli kabisa, Hilda aliniambia tu kwamba kuna dili kubwa amelipata na alikuwa anatarajia kulikamilisha dili hilo, na kama akikamilisha basi ataacha kazi kabisa mwenyewe, anakwenda kula bata tu. Hilda alikuwa rafiki yangu sana, hata sio amekumbwa na kitu gani jamani, mbona umeniacha wakati Nilikuwa nimekuchagua uwe msaidizi wangu kesho kutwa kwenye harusi yangu, na ukaniambia kabisa kwamba nataka uvae gauni kali siku hiyo ili kusudi utokeleze. Bidada huyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa analia tu wakati akihojiwa na askari mpelelezi ambaye alikuwa anamhoji. Pole sana binti, aliwahi kukuambia ni dili gani hilo ambalo alikuwa anataka kulifanya alimpatia pesa nyingi ambayo itamfanya aache kabisa ajira yake pengine? Hapana, hakufanikiwa kabisa kuniambia. Na nilijaribu sana kumuuliza mara mbili mbili lakini hakuniambia. Alikuwa anaishia kuniambia tu kwamba nitaona tu huenda tutaondoka wote kwenda kufanya biashara. Lakini kumbe ndio alikuwa ananiaga. Afande, naomba niache tu kwa sababu unazidi kunitia uchungu. Bidada huyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa analia zaidi. Askari alibaki alikuwa anambembeleza tu na kumwacha kumhoji maswali, wakati meneja katika hoteli hiyo naye alikuwa amezungukwa na askari akiwa anafanyiwa mahojiano. Katika upande mwingine tena, Samueli akiwa ameshajiandaa tayari kwa ajili ya kwenda kazini kwake, alikuwa nje akiwa anaifuta basikeli ambayo ndio usafiri wake mkuu ambao alikuwa anautegemea na alikuwa anaipenda kweli kweli na kuitunza kama mwili wake. Mama yake alisimama mlangoni na huku alikuwa anamtazama tu. Unajua Samuel mwanangu, kuna kitu ambacho sikielewi kabisa kwako, na leo nataka nikufuatilie kusudi nijue ukweli ama sio kweli. Mwanamama Monica alizungumza vile tu kimoyomoyo wakati akiwa anamwangalia kijana wake huyo. Mama, mimi nakwenda. Samueli alimwaga vile mama yake na huku alikuwa anatikisa kichwa tu. Kijana huyo aligeuza na kuanza kuikokota basikeli yake taratibu, na huku alikuwa amevaa vizuri kama kawaida yake, shati la pamba kotoni la dukani lilikuwa limepambwa na tai ndefu nyekundu shingoni kama za maofisini, na ilikuwa na kidubasha kabisa. Alikuwa amevaa suruali ya kitambaa ambayo alikuwa ameshomekea kwa mkanda, na chini viatu alikuwa amevaa vyeusi ambavyo alikuwa amevipiga kiwi. Vilikuwa vinang'aa kweli kweli kiasi kwamba ukijitazama unaweza kujiona kabisa uso wako. Samueli, mama yake alimuita vile mwanae. Samueli alisimama na kisha kugeuka. Na mama, jana uliondoka hapa na t-shirt pamoja na jeans ukaelekea ofisini, lakini sikukuelewa kabisa kuna utaratibu wa kuvaa t-shirt na jeans mara moja moja ama ni furaha tu ya jana kurudishwa kazini na mpaka wakakuruhusu kuingia ofisini hivyo ulivyo? Ina maana kwamba jana kazini nilivaa t-shirt na jeans mama? Samu aliuliza vile na huku alikuwa ametoa macho na kujikuna kichwa. Kumbuka tu mwenyewe ulivaaje. Mbona kama mama anataka kunikamata hapa? Huu lazima utakuwa ni mtego. Alizungumza vile kimoyomoyo tu bwana Samuel. Lakini tuache hayo Sam. Kesho na mimi nataka kwenda kupaona kazini kwako, ofisini kwako ambako nafanyia kazi. Nataka nikutembelee mwanangu. Sio lazima niingie mpaka ndani, hapana, hata nje tu nitaridhika basi. Ili pia hata mtu akiniuliza nipate cha kumjibu kwamba bwanangu anafanya kazi kwenye ofisi fulani. Asa, basi sawa mama, nitakupeleka. Ila alijibu vile Samuel na huku alikuwa anashikwa na kigugumizi. Mbona ila tena hutaki mimi mama yako nipajue ofisini kwako ambako nafanyia kazi ama? Hapana mama, sikumaanisha hivyo, basi nitakupeleka. Maana sikuelewi sasa hivi, maana nilikuwa kwenye magari makubwa ya kifahari, umevaa miwani na suti. Isije kuwa mwanangu umekuwa mpelelezi ya maafisa wa usalama alafu mamako sina habari yoyote ile. Nimevaa suti na miwani mama, nipo kwenye gari la kifahari. Ni wapi huko mama unakusema uliniona? Tuache hayo Samueli. Safari njema na kazi njema Mungu akakufanikishia kwenye majukumu yako na ukatimize ndoto zako ambazo unaziota kila siku mwanangu. Nashukuru sana mama. Samueli alijibu vile tu kiunyonge na huku alikuwa anaondoka, na alikuwa anajikuna kichwa kutokana na maelezo ya mama yake aliyokuwa amezungumza. Alipanda kwenye basikeli yake na kwenda taratibu, na huku alikuwa anageuka geuka nyuma kumtazama mama yake akiwa na maswali mengi kichwani. Aliwasili nyumbani kwake na Angelina, na huku alikuwa amechelewa kidogo. Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi, na muda ambao huwa anaingia siku zote huwa inakuwa ni saa 12 mpaka saa 12:30. Alikuwa amechelewa leo kutokana na kwamba usiku wa jana hakuwa amelala kwa wakati, Mara baada ya kuwa na mawazo na maswali mengi kichwani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, mambo ambayo kimsingi hakuwa anaelewa elewa kabisa. Wakati anaingia alikutana na bidada Angelina, alikuwa anaingia kwenye gari na mama yake. Ilikuwa ni tayari kwa ajili ya safari kuelekea benki kutoa pesa milioni 10 ambazo baba yake alikuwa amempatia kwa ajili ya biashara ambayo alikuwa anataka kufanya. Samueli akamwona mama Angelina alikuwa barazani, akamfuata taratibu. Kulikoni tena leo saa 2 mwanangu, kuna tatizo kwa nyumbani? Samahani sana mama, nilikuwa nimechelewa kulala jana, kulikuwa na kazi fulani ya lazima nyumbani kule. Kwa hivyo nilikuwa nimechelewa kuamka asubuhi. Sawa. Sasa kama tulivyozungumza jana, nataka umfuatilie Angelina ujue huko benki anakwenda na nani. Kama anakwenda peke yake ama yuko na mtu, alafu uniletee taarifa mapema. Pesa yako ya bodaboda hii hapa. Alikuwa anazungumza vile mamake na Angelina, na huko alikuwa anampatia noti mbili nyekundu za shilingi 10,000 10,000, jumla yake ilikuwa ni shilingi 20,000. Lakini hapana mama, mbona baisikeli ninayo? Baisikeli na gari wapi na wapi Samueli? Si atakuacha njiani tu. Ya bodaboda hii hapa, chukua. Sawa mama, nashukuru. Kazi ifanyike kwa weledi, sawa? Nataka taarifa ya kueleweka hapa. Sawa, hakuna shida mama. Samueli alimjibu vile mwana mama huyu ambaye alirejea ndani. Akaweka pesa mfukoni bwana Samueli na kwenda haraka haraka kuifuata basikeli yake. Alikuwa anamuwahi mwana mama huyu asije kumuona. Akatoka nayo basikeli na kulifuata gari ambalo alikuwa ametoka nalo Angelina. Alianza kumfuata nyuma nyuma kwa uangalifu mkubwa. Gari hiyo ilikuwa kwenye mwendo wa kawaida tu, asije mwanadada huyu akamshtukia na kumuona nyuma kwamba alikuwa anamfuatilia. Angelina ambaye alikuwa ndani ya gari la mama yake dogo alikuwa amefungulia muziki na huku alikuwa anatafuna Big G. Simu yake ya mkononi ikaita pale pale. Alipotazama nani ambaye alikuwa anampigia, aliona kwamba alikuwa ni Andrew mpenzi wake. Alipokea haraka simu hiyo na kuweka sikioni. Angel my love. Niambie Andrew my handsome, vipi, naendeleaje? Au mimi naendelea vizuri, umeniita jina zuri kweli. Vipi, uko wapi? Ndio naenda benki sasa hivi hapa. Kwa hivyo tukutane wapi my love? Nahisi nitakuletea nyumbani tu Andrew. Nyumbani hapana bwana Angelina. Sitaki watu wajue kuhusu swala hili. Wasije wakaanza kuniombaomba pesa tukashindwa kabisa kufanya malengo yetu tuliyopanga. Nitakuelekeza basi wapi ambapo utanikuta uniletee pesa eh? Basi sawa my love, nikitoka benki tu nitakupigia simu kusudi unaelekeze. Okay basi sawa baby, I love you. I love you more Andrew. Angelina alijibu vile kisha alikata simu na huku alikuwa na tabasamu na kuendesha gari. Aliingia kwenye barabara kuu. Samuel naye alikuwa nyuma na kisha akaingia barabarani. Gari hilo lilipofika barabarani likaanza kukimbia kwa kasi, na Samuel naye kwa sababu alikuwa ametajiwa jina la benki hiyo ambako Angelina alikuwa anaelekea na mahali ilipokuwepo pia, alipita barabara ya mkato akiwa ananyonga pedali za baisikeli kwa kasi kuwahi na yeye kwenye benki hiyo, akipita lami kwa lami. Angelina alifika mpaka ndani ya benki hiyo na kisha kuingia ndani, na wakati ule ule pikipiki ambayo ilikuwa na wanaume wawili waliovalia helmeti ilisimama mita kadhaa kutokea ilipo benki hiyo. Mmoja wa nyuma alikuwa anachukua simu kupiga, ikaita na kisha kupokelewa. Bosi vipi, si tumeshafika hapa kwa hiyo? Na mmeshamuona tayari? Yapo ndio tunamuona naingia hapa. Basi akiondoka tumfuatilieni, hakikisheni pesa hizo hafiki nazo mbali. Sawa bosi. Mwanamume yule alijibu vile na kisha kukata simu, na huku mwenzake dereva alikuwa anavurumisha pikipiki hiyo. Bidada Angelina aliingia ndani ya benki hiyo na dakika 5 baadaye Samuel naye alifika maeneo hayo ya benki na kisha kusimama mita kadhaa. Alikuwa anasubiria kumuona msichana huyo pindi atakapotoka ili kusudi amuone kwamba alikuwa ameingia ndani na nani. Zilipita dakika zaidi ya 15 ndipo sasa Angelina alipoonekana alikuwa anatoka ndani ya benki na begi kubwa. Alikuwa na miwani yake mekundu machoni mwake kama vile Sister Du. Akaingia ndani ya gari hilo dogo la mama yake na kurudi nyuma taratibu. Wakati ule ule simu ya Samuel ikaanza kuita. Alipotazama namba ilikuwa ni namba ya bosi wake mama Angelina. Alipokea simu hiyo na kisha kuweka sikioni. Halo mama. Vipi Samuel? Angelina umeshamuona?
Ndio mama, nimemuona, ndio ametoka kuchukua pesa, narudi nyumbani sasa hivi. Hujaona labda pengine ameongozana na mtu yoyote ule? Hapana mama, naona yuko peke yake kabisa hapa. Hata kwenye gari hakuna mtu yoyote yule, hasa mwanaume. Sioni mtu yoyote ule mama. Namuona yuko peke yake tu, ametoka yeye mwenyewe peke yake kama alivyokuja basi. Okay, basi vizuri, unaweza kurudi nyumbani sasa. Nashukuru sana kwa kunifanyia kazi yangu. Mama huyo alijibu vile kisha alikata simu. Samuel aligeuka na basikeli yake na kuanza kurejea nyumbani taratibu, na huko alikuwa anaingia barabarani, lakini alipogeuka kutazama nyuma akidhani kwamba Angelina naye atarudi kwa njia hiyo hiyo, alishangaa kweli kweli kumuona bidada huyo alikuwa anaondoka kwa barabara nyingine na sio ile ambayo inaelekea nyumbani. Ilibidi sasa bwana Samuel ageuze basikeli kujaribu kumfuatilia, akiwa amejipatia kazi ambayo alikuwa hajapewa sasa. Nyuma ya gari la Angelina kulikuwa na bodaboda ambayo ilikuwa inamfuatilia kwa ukaribu sana kila ambapo alikuwa anaelekea. Alipokuwa anakunja kona ilikuwa anakunja naye. Alipokuwa ananyosha barabara, bodaboda hiyo pia ilikuwa inanyosha naye. Alipokuwa anaacha barabara kuu na kuingia kwenye barabara ya vumbi, pia bodaboda hiyo ilikuwa inamfuata kule kule. Na pikipiki hiyo ilikuwa imewabeba wanaume wawili waliovaa helmet wote vichwani, na kulikuwa na basketi ya kijana Samuel pia ambayo hii alikuwa ananyonga kwa kasi padeli zake, na huku jasho lilikuwa linamvuja mwili mzima, kwa sababu ilimbidi aendeshe basikeli hiyo kwa kasi na kwa nguvu zake zote asije kuachwa na gari la Angelina ambalo hili lilikuwa linatembea kwa mwendo wa kawaida. Jamaa wale waliokuwa kwenye pikipiki mmoja yule wa nyuma simu yake ilianza kuita na kisha alipokea simu hiyo. Na bosi, vipi, kitu gani kinaendelea? Mbona mpo kimya tu, hamnipatii taarifa yote? Ndio tunazidi kumfuatilia hapa bosi, anakuja kwako. Vizuri. Sasa mporeni pesa zote lakini msimuumize kabisa. Sawa bosi. Narudia tena kusema kwamba mporeni pesa tu lakini msimuumize. Sawa bosi, tutazingatia hilo vizuri. Lakini bosi, nawe kumbuka mgao wetu ule ambao tumekubaliana. Ondoeni shaka kabisa, siwezi kuwatapeli, mimi ni mtu swafi kabisa. Mwanaume huyu alijibu vile na ile simu ilikatwa. Mbona hawa jamaa wa bodaboda sio waelewa hawa? Tangu kule benki naona wanalifuatilia tu gari, wana nia gani na ile gari? Samueli alikuwa anajiwazia tu na kujiuliza maswali mwenyewe, na huko alikuwa nyuma yao. Pikipiki hiyo ilikuwa kwenye njia ya vumbi kwenye polepoli, wakalipita gari la bidada huyo na kisha kutangulia mbele. Angelina wakati ule ule akachukua simu yake na kumpigia mpenzi wake Andrew, na simu ile ilipokelewa pale pale. Angel, mpenzi wangu, niambie. Baby, mbona njia kama nimesahau hivi, sijawahi kabisa kuja na gari huko hata mara moja. Kwa hivyo ninyoshe moja kwa moja ama nifanyaje? Yapo nyosha tu moja kwa moja mpaka kwenye mteremko, ndipo utaona njia mbili, moja kushoto nyingine kulia. Sasa utaifuata ya kushoto mpaka mwisho kabisa, kuna frame tu. Ndo hapo hapo sasa. Sawa bibi, arafu. Bidada huyo alitaka kuzungumza lakini akasikika alikuwa anapiga mayowe na kufunga breki mara baada ya pikipiki kujitokeza ghafla kwenye kijiuchochoro kwa pembeni. Alikuwa anataka kuigonga kabisa lakini hakuigusa. Wanaume wawili waliokuwa kwenye bodaboda hiyo wakaanguka na pikipiki yao chini, na huku walikuwa wanaonekana kama walikuwa wanaugulia maumivu hivi. Angel, vipi, kuna kitu gani tena mpenzi wangu? Kule kwenye simu Andrew alikuwa anazungumza vile tu. Angelina alikuwa ameacha simu hiyo kwenye kiti cha gari, ilikuwa bado iko hewani, na yeye alikuwa ametoka nje ya gari. Angelina akajua kabisa kwamba alikuwa amegonga tayari, akiwa amejishika mdomo wake amepigwa na bumbuazi, akawasogelea wale wanaume wawili waliokuwa kwenye bodaboda. Jamani, naombeni mnisamehe sana. Mmeumia kwani? We dada, unaendesha huko nasinzia ama? Angalia utatuua wewe. Mmoja kati ya wale wanaume alilalamika vile na huku alikuwa amejishika mguu. Angelina alibaki alikuwa anahangaika na huku Samuel alikuwa anakuja nyuma na baiskeli yake. Alikuwa anakazana kupiga peda tu za baiskeli hiyo mara baada kuiona gari ya bidada Angelina mbele yake alikuwa amesimama. Tupeleke hospitali, tumeumia. Mwanaume mwingine alizungumza vile na huku alikuwa amejishika mkono. Bidada Angelina alibaki alikuwa anahangaika kukiwa hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anakatiza njia hiyo ambayo kulikuwa na pori. Alipogeuka tu jamaa mmoja akamwahi na kumkaba shingoni.
Na utulie hapo hapo sawa. Ukifurukuta kidogo tu tunakuwa. Angelina aliwekewa kisu akabaki alikuwa ametoa macho, na ule mwingine akainuka na kwenda ndani ya gari na kisha alifungua mlango na kulivuta begi la pesa. Jamani, hizo pesa sio za kwangu, tafadhali naomba msizi. Tulia wewe, tutakutoboa macho na shingo tumwage damu sasa hivi hapa. Alizungumza vile mwanaume mwingine, na huku alikuwa anasogezewa kisu zaidi, akabaki alikuwa anatetemeka tu Angelina. Na huku yule ambaye alikuwa amechukua pesa alikuwa anainua pikipiki ambayo wala haikuguswa na tairi la Angelina, akasukuma na yule ambaye alikuwa amemkaba naye akapanda kwenye pikipiki, wakaondoka kwa kasi wakimwacha bidada huyo alikuwa ameanguka chini tu mchangani. Na ndani ya muda ule ule Samuel anafika na kufunga breki basikeli yake, anaitupia pembeni na kumkimbilia bidada huyo Angelina pale chini ambapo alikuwa amesukumwa. Katika upande mwingine tena ndani ya kanisa, nje kwenye uwanja, kongamano la wanawake lilikuwa linaendelea. Samson alikuwa mbele kabisa, amekaa kwenye kiti maalum ambacho kimepambwa vizuri. Alikuwa anasubiria tu apewe nafasi ya kuwaombea wanawake na alikuwa na simu yake mkononi. Akina dada wawili marafiki wakainuka kuelekea chooni. Samson akatuma meseji ambayo iliingia kwenye simu ya mmoja kati ya mashemasi wanaume ambao walikuwa wanatembea tembea na vitambulisho vyao wakiwa wanaangalia usalama na kusimamia utaratibu katika hilo kongamano, likiwa mazoezi la kukusanya sadaka baadaye. Kuna wasichana wawili nimeona wameinuka wameelekea upande wa chooni, vipi mmewaona? Meseji ilisomeka vile. Mhudumu huyo akajibu, ndio tumewaona bosi, ngoja tuanze nao hao. Leo nataka wawili tu hao wa kuanzia. Sawa bosi. Mhudumu yule wa kiume alijibu vile meseji na kisha kumkonyeza mwenzake wa kiume ambaye huyu alikuwa amejigeuza mwanamke, amevaa gauni na wigi na kupaka urembo, yani makeup kabisa. Akaondoka taratibu kuelekea kule kule chooni ambapo wale akina dada wawili walikuwa wameelekea. Ilikuwa ni kwenye vyoo vya wanawake na huku ibada bado ilikuwa inaendelea. We nawe unaangusha ndogo ama kubwa, tunachelewa bwana, wahi tuondoke. Dada mmoja wapo ambaye alikuwa nje akimsubiria mwenzake aliyekuwa ndani chooni alikuwa analalamika vile. Nakuja jamani na wewe ka. Kujisaidia ni starehe bwana, sio kupelekeshana kama hivyo najua eh. Alizungumza vile. Bidada huyo pale nje akiwa amesimama tu amejishika kiuno, alishtukia kuona mkono uliokuwa na kitambaa ya leso ulikuwa na mziba kinywani mwake na puani. Akastuka akitoa macho na kutaka kufurukuta, lakini alipovuta hewa kwenye kitambaa hicho akajikuta alikuwa analewa na kupoteza fahamu pale pale. Mwanaume yule ambaye alikuwa amejifanya muonekano wake mwanamke aliyokuwa amemzimisha dada huyo akamchukua na kumburuza taratibu na kumfisha nyuma ya choo. Mwenzake ambaye alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea alitoka ndani ya choo taratibu na kushangaa kutokumuona mwenzake nje. Akamuona mhudumu mmoja mwanamke akiwa na tabasamu. Umependeza kweli dada. Mwanamke huyu feki ambaye sisi tunajua kwamba ni mwanamume aliyevaa nguo za kike na kujiremba kama mwanamke alimsifia vile huyo dada ambaye alikuwa ametoka chooni. Asante sana, kwani huyo ambaye nilimwacha hapa nje ameelekea wapi? Itakuwa alichoka tu kusubiri, ameamua kuondoka zake kwenda kwenye ibada. Na hii miburuzo chini ni ya nini tena? Alikuwa anajiuliza vile bidada huyo mara baada ya kutazama chini. Alipoinua uso wake naye akazibwa mdomoni na kitambaa kilichokuwa na madawa, akavuta hewa ya dawa hizo za kulevya na kisha kujikuta alikuwa anaanguka chini. Akashikwa na kuburuzwa kupelekwa nyuma ya vyoo alipokuwa amepelekwa mwenzie. Mwenzao mmoja watatu alibaki alikuwa anatazama tu muda akiwa na wenzake walikuwa hawajarudi wamekawia. Mbona hao wameenda chooni warudi jamani muda wote? Alikuwa anajiuliza vile tu na kisha kuinuka kuelekea mpaka kwenye vyoo kuwatafuta wenzao hao. Alipofika chooni hakuwakuta. Alikutana na miburuzo tu chini. Alipogeuka nyuma alikutana na mwanamume ambaye huyo alikuwa anataka kumziba usoni na kitambaa. Alishtuka kweli kweli na kuruka upande wa pili. Jamaa huyu alipotaka kumfuata zaidi, bidada huyu alipiga makelele. Katika upande wa pili huku ambako kulikuwa na ibada inaendelea, watu walishtuka mara baada ya kusikia makelele makali kutokea kule upande wa pili wa vyoo. Watu walibaki walikuwa na maswali na huku wahudumu wengine Walikuwa nakimbilia kule kwenye maeneo ya vyooni kwenda kutoa msaada. Yule dada akiwa ameanguka chini alifuatwa na yule jamaa ambaye alikuwa na kitambaa maalum ili kusudi amshike tena. Bidada huyo akainuka na kutaka kumkimbia mhudumu huyo feki. Ndipo sasa alipokutana na wahudumu wengine ambao hawa walikuwa nakuja katika maeneo hayo ya chooni ili kusudi kuja kujua kinachoendelea. Walimkuta bidada huyo alikuwa anakimbia. Mkamateni huyo jamani, ana mapepo, mkamateni huyo. Yule mhudumu feki alikuwa anawaambia vile wale wahudumu wa kweli, na kisha akamwahi yule mwanadada na kumshika wakati akiwa anakimbia, wakijua kwamba ni kweli labda pengine alikuwa na mapepo. Niacheni, niacheni jamani, anataka kuniua. Yule bidada alikuwa anazungumza kulalamika na alikuwa anapiga makelele. Wahudumu wale wa kweli wasiojua kile ambacho kilikuwa kinaendelea walizidi kumng'ang'ania tu, wakijua kwamba ni kweli huyu dada atakuwa na mapepo kama yule mhudumu mwingine waliyemkuta alivyokuwa anasema. Na yule mwanaume mwingine aliyekuwa anajifanya mwanamke naye alikuwa anakuja mbio mbio, na kwa alikuwa ametoka kuwafisha wale akina dada wawili waliokwisha kuwapata. Na wale wahudumu wengine feki wakaja mbio mbio na kujifanya na wao walikuwa wanasaidia kumuinua huyo bidada. Jamani, huyu ana mapepo tu, muombeni kwanza hapa hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu jamaa na kitambaa chake chenye madawa alikuwa amekishika mkononi. Jamani, mimi sina mapepo, mbona muelewi? Wewe hapo sio mtu mzuri kabisa. Bidada huyo alikuwa anazidi kulalamika na huku alikuwa anamnyoshea kidole mhudumu huyo ili kusudi wengine wapate kumjua kwamba alikuwa ni feki. Huyu acha nimbebe mimi. Jamaa huyo alizungumza vile na kisha kumnyanyua bidada huyo, na wote walikuwa wanajua kwamba alikuwa na mapepo kweli. Akamwekea kitambaa kile, yani leso usoni, akiwa anajifanya alikuwa anataka kumfuta futa bidada huyo, na huku alikuwa anajifanya alikuwa anamwombea, ambapo sasa alipovuta hewa kutoka kwenye kile kitambaa, muda ule ule bidada wa watu alipoteza fahamu. Wakajua labda pengine kweli bidada huyo alikuwa na mapepo. Walimwachia tu jamaa huyo ambebe mikononi, wao walikuwa wanatangulia mbele, lakini waliondoka wenyewe tu, na jamaa huyo mchungaji feki hakutoka nao maeneo hayo ya chooni. Alikunja kona kuelekea upande mwingine, na huku alikuwa amembeba mwanamke huyo mikononi, akiwa na wakwepo wa wahudumu wale wa kweli ambao hawakugeuka nyuma. Walikuwa nadhani wako safari moja na mwenzao, na kumbe tayari mtu alikuwa amechukuliwa. Samson wakati ule alikuwa anakaribishwa mbele na mchungaji mwenyeji ili kusudi aanze maombezi kwa watu, na akapewa kipaza sauti kwa ajili ya kuzungumza. Hebu jamani, pigeni makofi wakati namkaribisha kwenu nabii kijana Samson kwa ajili ya mahubiri ya muda mfupi na maombezi kwa muda mrefu, kwa sababu ameniambia leo ni siku ya kufunguliwa kwa watu mahali hapa. Sema amen. Mchungaji alizungumza vile, watu kadhaa walikuwa wanapiga makofi wakati akigeuka na kumkabidhi kipaza sauti, yani microphone. Nashukuru sana mchungaji, lakini kabla sijaanza kuhubiri kuna mama yupo hapa na ushuhuda mkubwa sana kuhusu binti yake. Yuko wapi yule mama? Namuomba hapa madhabahuni tafadhali sana. Nabii Samson aliuliza vile na huku alikuwa anapokea kipaza sauti na mkono mwingine ulikuwa na simu mkononi. Alikuwa anaendelea tu kuwasiliana na watu wake ambao walikuwa wanaendelea kufanya kazi chini kwa chini. Yule mama ambaye binti yake alikuwa atuli kabisa nyumbani, anahangaika na wanaume kila siku mpaka wanaume za watu, alijitokeza na kuja mbio mbio. Alipanda kwenye jukwaa akapiga magoti chini na kutoa leso yake na kumfutafuta kijana huyo kiatu chake kwa kitambaa. Nakushukuru sana nabii wa Bwana, nakushukuru sana. Mama huyo alizungumza vile na huku alikuwa anapiga mayowe ya kilio. Kuna kitu gani tena mama kilichofanyika kupitia mimi? Waambie watu ushuhuda wako wote. Samson alizungumza vile na huku alikuwa anampatia kipaza sauti mwanamama huyo ambaye alipokea na huku alikuwa ananyosha mikono yake juu. Kusema kweli kabisa jamani, mimi nilikuwa na binti yangu alikuwa atuli kabisa nyumbani. Kila siku alikuwa ni mtu wa kubadilisha tu wanaume na mbaya zaidi na waume za watu. Majina yake anaitwa Jacqueline. Yaani kila siku nyumbani nilikuwa naletewa kesi tu za wanaume za watu. Lakini mara baada ya kumfuata nabii wa Bwana Samson na kumweleza, akaniambia kwamba hili ni swala dogo tu. Akamwambia binti yangu ofisini kwake siku ile, na tukamwona ameanguka chini na mapepo. Na tangu siku hiyo leo ni siku ya 4 sasa binti yangu ametulia nyumbani. Hajatoka na kwenda kwa mwanaume hata kulala huku hata mara moja. Na wala sijaletewa vijana wa kiume nyumbani kwangu.
Ametulia tuli tu, kila mara ananiambia mama nataka kwenda kanisani kusali. Kusema kweli binti yangu amebadilika sana, sio yule binti yangu wa mwanzo Jacqueline ambaye nimemzoea. Nashukuru sana nabii wa Bwana na kushukuru sana kwa kunionyesha njia na kumbadilisha binti yangu Jacqueline. Mama huyo alikuwa anazungumza na huku alikuwa anaangua kilio. Watu wote walianza kupiga vigelegele na makofi pia. Endelea kupiga makofi na vigelegele kwa ajili ya nabii wa Bwana Samsoni. Niliwaambia huyu kijana ni fire. Mchungaji Msoe alikuwa anawahamasisha vile watu zaidi. Ehe, endelea sasa mama, ilikuwaje? Samsoni alimwambia mwanamama huyo aendelee. Ndio hivyo nabii wa Bwana, nimeona mabadiliko makubwa sana kwa binti yangu Jacqueline. Amebadilika tabia kabisa kusema kweli. Bwana Jacqueline mwenye yuko wapi kusudi tumuone? Jacqueline yuko kule nyuma kabisa nabii. Jacqueline binti wa huyu mama, hebu njoo hapa watu wakuone bwana, wasije wakajua kwamba kinachozungumzwa hapa ni cha uongo wakati wewe mwenyewe upo hapa hapa bwana. Nabii Samsoni alizungumza vile. Jacqueline binti wa mama huyu akaja taratibu mpaka jukwani, na yeye alipewa kipaza sauti kusudi azungumze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alianza kwa salamu vile, watu wote waliitikia kwa kelele na vifijo. Ehe, sema mwenyewe sasa, mara baada mimi kukuombea ilikuwaje kuwaje? Na ni kitu gani ambacho kimebadilika katika maisha yako? Yaani kusema kweli, wewe kweli ni mkombozi wetu sisi wanawake na mabinti. Juzi nilipokuja ofisini kwako ukaniombea kwa kuniwekea mkono, nikahisi kizunguzungu na kuanguka chini. Nilihisi mwili wangu unakufa ganzi kabisa, kama vile kitu kinanitoka kwenye mwili wangu. Nilipokuja kuzinduka nikajiona nimekuwa mpya kabisa. Kwa siku nilikuwa naweza kulala na wanaume hata watatu mpaka watano tofauti tofauti na kwa nyakati tofauti tofauti, na ni ndani ya siku hiyo hiyo moja tu. Lakini sasa hivi hiyo hali sisikii tena, hata wakinitafuta mabwana zangu na wengine waume za watu najifanya kama siwaoni vile. Yaani kusema kweli najikuta nawachukia sana wanaume. Hata simu zao wala meseji zao sizijibu kabisa kwa sasa hivi. Jacqueline alikuwa anajieleza vile kwenye kipaza sauti, na huku alikuwa anamwangalia Nabii Samsoni ambaye huyu alikuwa anatabasamu tu na huku alikuwa anamkonyeza kichini chini. Sema ameni kwa sababu ya muujiza huu mkubwa kwa binti yetu Jacqueline. Halafu inuka kwa miguu yako, piga makofi. Mchungaji Msoe alikuwa anahamasisha vile watu wakainuka na kupiga magoti, kelele na miruzi pia alikuwa nasikika. Mchungaji Msoe alikuwa anamuona pia Nabii Samson kwamba ni mtu na mkombozi wa watu, lakini kumbe bila kujua kwamba nabii huyu alikuwa ni mshenzi tu, na hata binti yake mwenyewe Nabii Msoe wa kuitwa Agi naye alikuwa ameliwa na huyu nabii feki ambaye lengo lake ilikuwa ni kufanya biashara zake haramu. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Double Sam. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.